Ni Jumatatu ya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2017. Hujambo na karibu katika MCL Matukio. Jina langu ni Alex Malanga. Watu wanne wanashikiliwa na polisi jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kuvamia mkutano wa viongozi wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Kinondoni mwishoni mwa wiki iliyopita. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amewaambia waandishi wa habari kuwa upelelezi dhidi ya watu hao umeshaanza.
Kama una malalamiko yako pitia polisi, kama una malalamiko yako nenda mahakamani, na sio kuvamia kundi la watu wengine as if kama wewe uko juu ya sheria.
Aidha, Kamanda Sirro ametoa onyo kwa watu wanaomiliki silaha dhidi ya tabia ya kutumia silaha hizo kutishia watu wengine. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, Sirro ameonya kuhusu tabia inayoanza kushamiri ya watu kutishia wenzao bastola. Amesema umiliki wa silaha una masharti yake ambayo mmiliki anapaswa kuyafuata, la sivyo atanyang'anywa silaha hiyo na pengine kushtakiwa. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM umetangaza safu yake mpya ya viongozi wa idara mbalimbali katika umoja huo. Katibu mkuu wa UVCCM Shaka Hamdu Shaka amesema idara za umoja huo zimeongezeka kutoka 4 hadi kufikia 5 baada ya kuongezeka kwa idara ya vyuo vikuu. Idara nyingine ni pamoja na uhamasishaji na chipukizi ambayo itaongozwa na Jokate Mwegelo, idara ya uchumi, uwezeshaji na fedha itakayokuwa chini ya Doris Obed, wakati Daniel Zenda ataongoza idara ya vyuo vikuu. Kwa upande mwingine, Mohamed Abdalla ameteuliwa kuwa mkuu wa idara ya organization, siasa na uhusiano wa kimataifa, wakati Israeli Sostenes atasimamia idara ya usalama na maadili.
Shuleni nimeshazoea, nilikuwa nasoma au niko head girl, dada mkuu, nasoma nafanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho zaidi inahitaji kujipanga, kupangilia kazi zako vizuri na kutumia muda wako vizuri.
Na katika michezo, mashindano ya wavu ya kuwania kombe la klabu bingwa Muungano yameendelea kutimua vumbi katika uwanja wa ndani wa taifa jijini Dar es Salaam. Katika mfululizo huo wa mechi zilizochezwa, Mafunzo ya Zanzibar ilifunga Kinyerezi seti 3-0, huku Polisi ya Zanzibar ikichapwa kwa seti 3-1 na Makongo. Katika mchezo mwingine, Mafunzo iliendeleza wimbi la ushindi kwenye mchezo wao wa pili kwa kuadhibu Victoria kwa seti 3-0. Polisi kwa mara nyingine ilichezeshwa gwaride ikikubali kipigo cha seti 3-1 kutoka kwa Jeshi Stars inayopewa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa mashindano hayo. Akizungumzia mashindano, kocha wa Makongo Yusufu Mkarambati anasema.
Mchezo wa leo kwa kweli nilivyotathmini, kwa upande wetu sisi haukuwa mzuri, kwa sababu vijana wangu hawakucheza kile ambacho mimi nilikuwa nakitaka. Wamecheza ya chini ya kiwango kabisa, kwa sababu wengi wamekasirika, wengi yani hawana morali. Sasa huwezi kucheza bila kuwa na morali. Alafu mara nyingi unakuta walikuwa wanaingia kwenye neti, kwa mfano yule namba 8 naona. Sasa kiasi kwamba ikawa wameharibu radha.
Na kufikia hapo tumefikia tamati ya MCL Matukio. Kwa taarifa zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu, lakini pia usikose kujipatia nakala ya magazeti yetu matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kwaheri.